Wana wa Mungu, na wasalimu tena katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka nizungumuze au ni washauri wachungaji waliojiita ni wachungaji. Mchungaji yoyote aliyeitwa na Mungu aliye juu mbinguni lazima atoe ushuhuda ili watu wengine wajue alipitia mangapi, ameokoka kupitiaje, ili kuwaje ili aokoke. Wewe utasema wewe ni mchungaji umeitwa na Mungu, uje kufundisha watu, uambie Mungu anaokoa, Mungu anabadilisha, Mungu anabariki, Mungu anaponya, Yesu Kristo mwana wa Mungu yuko hapa kutupigania nini na nini. Wewe umetoka wapi? Wachungaji wenye hawatoi ushuhuda ni wale wamejiita ni wachungaji wa kubangaiza. Kwa sababu mimi Mungu aliye juu mbinguni, El Elyon Most High God, aliniambia ya kwamba lazima nimshuhudie. Ndio maana mimi nimetoa ushuhuda wa vitu vyote nimefanya ili watu wajue hilo jina Prophet James Ndayishimiye nimelipataje na limekuwaje. Wachungaji, oh, Mungu anabariki, Mungu anaponya, lakini hawataji au hawasemi wenyewe sehemu Mungu amewatoa, hawamshuhudii, wanaogopa. Ndugu yangu, unaogopa? Si wewe umevifanya? Kwa nini usiseme? Unajua wewe kama ni mchungaji, mchungaji ni kioo cha jamii. Msiwe mnatoa mifano kwa watu wengine wakati ninyi wenyewe mnaweza kujitolea mfano kwa vitu mlifanya au vitu mmefanyiwa. Hakuna aliyeitwa na Mungu anaogopa, lakini wenye wanatumikia shetani wanaogopa na wanatunza siri. Kuna sema amesema ya kwamba tunza siri ya Mungu. Ongea ukweli, sema mazuri ya Mungu amekufanyia, usiogope. Waambie watu Mungu amekutoa wapi, ili na yule anafanya yale unayofanya wewe au yale ulipitia wewe, waamini ya kwamba na wenyewe ipo siku wanaweza kuokoka na kuokolewa, wakabadilika, wakazaliwa kiumbe kipya, wakawa kiumbe kipya tena. Hakuna mtu anayejiokoa yeye mwenyewe, hakuna mtu anayejibadilisha, ni Mungu anabadilisha mtu. Kuna wachungaji wamenipigia simu ya kwamba oh, mnajua ya kwamba bwana mchungaji ni kufundisha. Unajua hilo jina profete ni la kufundisha mtu wamjue Mungu, wamjue Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nikasema ndiyo. Sasa watamjuaje kama sijatoa mfano kwangu? Wataaminije Mungu yupo, Mungu anabariki, Mungu anaponya wakati sijajitolea mfano, wakati sijamshuhudia? Mchungaji yoyote hajatoa ushuhuda, hajamshuhudia Mungu, anaogopa kusema sema alipotoka, huo sio mchungaji wa Mungu. Hajaitwa na Mungu, amejiita au ameitwa na shetani au ameitwa na watu. Sasa nakuja, mtanijua vizuri. Msiendelee kupotosha watu. Tuwe mfano, na kama mchungaji yoyote akiwa anahubiri, akiwa anatoa mfano, atoe mifano kwake, kwa sababu jinsi Mungu alivyoniambia mimi, Mungu aliye juu mbinguni, El Elyon Most High God, aliniambia kwamba yoyote yeye alimchagua, alimwacha kwanza apitie matatizo ili akatoe ushuhuda, amshuhudie. Ni watu wengi wataokolewa kupitia ule ushuhuda wake. Sasa wachungaji wangapi wanatoa ushuhuda? Eti wanaogopa watachekwa. Yoyote anaogopa kama ni mchungaji kuchekwa ni yule amejiita. Unakutana wachungaji wanasema ya kwamba oh, mwenye ushuhuda yuko wapi? Wakati na yeye ana ushuhuda, lakini hataki kutoa ushuhuda, hataki kusema. Oh, wale wanataka kutubu ni wangapi? Waje watubu. Je, wewe mchungaji unatubu kwa nani? Ninyi wachungaji wa ovyo, nakuja mtanijua vizuri. Ni mimi hapa Prophet James Ndayishimiye.
Msimamishe kupotosha watu. Muanze kuanzia leo kutoa ushuhuda wenu, kwa sababu hakuna yoyote ametoka mbinguni ameshuka chini ameshaokoka. Nakuja mtajua vizuri. Walionisikia yote, Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.